Jamaa jana walikuwa na test mitambo yao bwana, wale makolo wazee wa Inya walikuwa na test mitambo yao, na tumeona namna jinsi ambavyo walikuwa wamecheza. Wametoa sare bwana, wametoa sare na ile timu ya Djibouti, si Djibouti sijui ya Somali ile nani, si Gaboni, sijui wametoa nao sare. Umeshaona eh? Wachezaji wao ambao walikuwa manaka mwasajili tumeona baadhi yao, japo mpata muda mchache tumeona, ila mimi nataka niwaambie ukweli Simba, kama mko serious kweli, fanyeni usajili. Hamna mabeki hivyo. Huo ni ukweli kabisa, mabeki hamna. Kama ndo mabeki wale ndo mnaenda nao sijui, yani manake kwenye michuano yote ambayo ya ligi ya kimataifa sijui ya hapa ndani hapa, mabeki hamna. Huo ndo ukweli. Yaani timu yenu mabeki hamna. Kama ndo mnaenda na mabeki wale, tutarajie mambo makubwa sana safari hii. Mnaweza mkashangaa mnaruhusu magoli kibao. Na mabeki napozungumzia manake mafullback. Mafullback hamna, mafullback wale hawatoshi. Hata wale wasajili manake alitoka sijui Azamu, namuona wa kawaida tu, kiwango chake cha kawaida kabisa, akashindwa kuonyesha cheche jana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu manake msajili mabeki. Tumeona kile katimu tu kale kamewatoa jasho. Wenyewe mmeona wana Simba, japokuwa manake kocha wenu alikuwa na test mitambo, aliweka wachezaji wengi ambao walikuwa wamesajiliwa. Lakini wachezaji waliosajiliwa itakiwa wacheze vizuri, ndio timu ile inatakiwa waonyeshe majambo pale. Sasa kama manake wanashindwa kuonyesha majambo, mpaka anaingia Chama naye anashindwa kuonyesha kitu chochote. Anicet Oura kaingia akashindwa kuonyesha kitu chochote. Sijui ndio hilo steka lenu hilo Dumbia sijui la kutoka Mali nao limeshindwa kuonyesha kitu chochote zaidi ya nani ya shambulio moja tu walifanya ile la kupiga nguzo, basi biashara imeisha. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie manake mjipange. Tarehe 12 sio mbali.